Huyu hapo binti mwenyewe.
Tasha, pole sana.
Asante.
Kwa sasa tunafanyaje kuhusu hili hapa?
Mimi naomba tu tumsaidie. Maana binti mwenyewe ni mwanafunzi hapo alipo. Kwa hiyo tujitahidi apone ili aweze kurudi kwao akiwa salama.
Ase, jambo la kwanza tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu yuko salama hadi sasa hivi. Ila kwenye swala la kufanya arudi nyumbani, unajua ni swala lazima. Lakini tu hapo labda sijajua tunafanyaje ili kuhakikisha anarudi nyumbani kwao salama, ili kusitokee shida yote. Mimi nafikiri kwenye njia ya kumfanya arudi kwao, hapo ndipo panahitaji akili nyingi sana, kwa sababu tukisema tunajichanganya kwenye kufanya hivyo, sije hili jambo likazunguka afu bado likatukuta sisi. Na nisingependa kutokea shida yoyote kati yetu, yani labda kwa Jay au wewe au mimi tuguswe na jambo lolote lile. Sasa mimi nilikuwa nafikiri tufanye kitu kimoja, tumshirikishe Jay kwenye hili.
Je, hapana. Je, mpa tuachane naye. Tujitahidi tumsaidie tu si wenyewe.
Unajua nini Lisa? Ni sawa, mimi nakuelewa, lakini pia inabidi ulitambue kwamba hili swala sio dogo. Hili jambo ni kubwa sana. Endapo utajifanya unaliingia hivi hivi, mwisho wa siku unaweza kutokea puani. Mwisho wa siku msaada wako unakupeleka sehemu mbaya. Lakini pia isitoshe ni kwamba hawezi kuvaa nguo zako hivi. Maana nguo zake zipo kwa Jay, mimi nishazionaga uniform zake. Na bila avae uniform zake ndo arudi nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi naona hapo kivyovyote vile ni lazima tumshirikishe Jay.
Basi sawa, tujitahidi tufanye hivyo. Kikubwa turudi kwao salama. Basi.
Yeah, kwa sababu lengo lisilete shida kwa mtu yote yule.
Basi sawa, tujitahidi tufanye hivyo.
Basi sawa, mimi subiri kwanza nikamtafute Jay alafu itakuja hapa tuangalie tunafanyaje ili kumpeleka kwao na kusitokee shida yoyote.
Sawa.
Mtaa wa kupanga
Ehe. Wewe binti, nilikuwa nakutafuta sana. Wewe, naomba nikuulize kitu. Una ajenda gani na mume wangu? Nakuuliza ajenda gani na mume wangu? Maana sikuelewi, naona unakuja kwa kasi mdada. Kwa hiyo mradi kumbe ulihamia lengo lako uje kuiba meza watu. Sasa shoga sio mume wangu mimi. Unanielewa wewe? Maana naonaona sana na ule kimamwezio. Jana mnaletana kwenye bodaboda, shuti unakaa unamkumbatia, tena una hivi kabisa kwenye kiuno. Wewe mkanda. Wewe si hata nakuuliza.
Kwani yule si bodaboda kama bodaboda wengine, kwani kuna shida gani wewe dada?
Ah, kwa bodaboda mume wangu mimi tangu uhamia humu unaanza kukamazia na ume zako kisa bodaboda ndugu yangu. Yaani naomba nikupe tahadhari kabla hatari, maana mali upotea bila daftari, unanielewa wewe? Mimi sichekeshi ndugu yangu, nitakuja kukuumiza. Nikisema nikufungulie mkanda wa matukio ambayo nimeyafanya mimi, unahama nyumba hii. Unanielewa wewe? Huyo kimamzi hapo jana ndo mletana shuti mnashikana ananijua, muulize vizuri. Wewe unajifanya chizi eh? Sasa unaona wale machizi wale ambao wapo majalalani. Sio wote wale waliumbwa na Mungu, wengine waliyataka. Sasa taka uwe mfano nikunyooshe. Wewe unajua fahamu, unajimadate, sio kwa mume wangu mimi ndugu yangu, utapotea. Utapotea binti. Wewe, mimi mwenyewe sioni hasara kutoa 50,000 kukusafiria. Nikakunyooshe. Sioni hasara kabisa. Alafu nakitaka kupata nitakupata kirahisi sana.
Kama sijakuelewa vile, umesema umemtoa wapi?
Kama nilivyokuambia mama, katika mizunguko yangu wakati naenda kazini nilimkuta huko chini amelala akiwa katika hali mbaya sana. Hivyo nikaona ni bora nimsaidie nimpeleke hospitali. Hata hivyo nimeshindwa kumuomba namba za simu kwa sababu alikuwa na hali mbaya. Alipokuwa sawa ndo akanielekeza hapa. Nikaona bora nimlete.
Haya, basi nashukuru sana mwanangu. Uliniambia unaitwa nani vile?
Naitwa Lisa.
Unaitwa Lisa? Haya Lisa, nashukuru kujisikia uko nyumbani. Karibu sana.
Asante.
Kuwa huru. Ni wasichana wachache sana wanaweza kufanya kama ulivyofanya wewe. Nashukuru sana mwanangu. Mungu akubariki. Mungu akuzidishie.
Haya mama, asante. Basi ngoja mimi niwaache. Mwache mgonjwa naye apumzike. Hata hivyo zingatia dawa na matunda, hali kwa wakati vizuri. Haya mama, mimi ngoja niwaache niwahi nyumbani. Kesho Mungu akipenda nitakuja kumuona mgonjwa.
Haya mwanangu, karibu tena, karibu sana. Nashukuru sana, karibu.
Haya, asante. Pole. Takula usijali.
Haya, na wewe sasa. Nenda kwanza kapumzike ndani, tutaongea baadaye.
Mtaa wa kupanga.
Wala sio kifani, bata ndani ni tumependeza. Ah, bidada poa, mtakoma safari.
Makubwa.
Tutakoma sisi, utakoma wewe.
Makubwa vipi? Akome nani?
Na ukimuona hivyo huyu ana kitu kimemkaa hapa. Aya, sema tunakusikiliza.
Kama ulijua dada. Yaani kama ulijua mpia kwenye mshono. Sasa kwa taarifa yenu ngoja niwapeni habari sasa. Eti mbea tu.
Asema uanzisha nini na wewe? Mtu anaweza kumnogesha mtu afu useme wewe.
Wewe mwenyewe mbea umekukaa.
Kwa hiyo mnanichamba.
Asa mtu umenogesha kitu
Ah, sema.
Niondoke, niondoke.
ongea. Au usiondoke bwana, mimi na wewe tena wewe ongea tukusikilize.
Sasa kwa taarifa yenu nina habari mpya ambazo zina trend hapa mjini.
We, habari gani hizo ambazo mimi sizijui?
Na bado nishaambia mtakoma sana. Nyinyi vidada poa mtakoma sana. Ah, kuna bonge la kapo.
Kapo hiyo kapo gani unaizungumzia wewe? Au kapo hiyo nani na nani labda?
Sasa ngoja niwapigeni kwenye mshono sasa. Sasa nimepata mwanamke.
Makubwa. We kaka wewe. Demu huyo upate pengo ushindwe kumleta hapa mtaani tukamuona kweli? Wewe unapopenda sifa wewe. Umpate demu ushindwe kumleta.
Mbona mwanamke?
Hehe. Kwa hiyo mlitakaje? Au nyinyi ndo wachawi sio?
Tunakujua baba yangu wewe kwa kujiproud tu. Eti nimepata mwanamke, pengo wewe kapate mwanamke. Usije naye hapa nyumbani. Watu wakamuona. Ah, subutu.
Unanichukulia poa, mnanichukulia hizi. Sasa kwa taarifa yenu nimepata chombo. Chombo kimeenda shule, mtoto akitembea. Mtoto kasimama, mtoto kasoma, akitembea kama anarudi. Mtoto anajua kunyanyua mguu, sio nyiwa buruza viatu kwa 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 kwa. Mtoto uko vizuri, uko nyuma sasa. We, simalizi.
Yaani kwamba ndio unamaanisha vipi labda? Maana naona tu umezunguka ila hujaongea point.
Huyo naye anashindwa kujiongeza. Kati.
Sikia nikwambie, wewe najua unaumbea, umekukaa hapa. Kwa hiyo wewe sema tu tutakuelewa. Funguka.
Kuna demu kaingia. Sio mpangaji mpya kaingia hapa.
Mama.
Nimepiga kushoto, nimepiga kulia, mtoto nikamjaza kifuani.
Nyie huyu anajiproud.
Kafunga. Najiproud.
Huyu kaka tai bwana.
Mkaka tai bwana. Ulitakaje kwani?
We kaka jamani. Unaongea kabisa bila taibu.
Hi? Mimi nilijua tu. Hasa wewe hapo. Sasa ulivonikataa ulizani mimi sitapata mwanamke.
Mimi tena.
Ni wewe ndio.
Ah, mimi hapa sana naingiaje?
Hi? Mnajitia muelewe.
Kwanza mwanamke wea, mwanamke wichi, mwanamke huu.
Hapo sasa.
Sikia nikwambie Pengo, habari zako zote tunazo. Sijui unaelewa hapo? Yaani wewe tunajua kwamba yule sio demu wako. Tunajua hilo. Uongo dada?
Kweli kabisa.
Mimi nilikuwa chooni hapo nimekusikia vizuri kaka.
Sasa wewe unabisha ulikuwepo?
Wadanganye hao wao ndugu yangu, ila sio sisi.
Ulikuwepo?
Tunajua.
Hakuna lolote nyie, hakuna chochote ama wivu tu umewajaa.
Yaani si tukuone wivu wewe. Ha?
Tena nimepata toto bonge la dada.
Tumerogwa labda.
Sio kama nyie vinuka mkojo, mtoto bonge la dada. Ah, dada, dada.
Hapo hapo. Kwanza kwa taarifa yako namjua. Huyo demu hata sio demu wako. Yule ulimwomba tu urafiki upo. Usijiproud hapo kutuona sisi hapa wajinga. Si unanielewa? Muone kwanza una hata haya.
Anaongea nini huyu? Una taya hiyo vipi?
Kwenda huko bwana wewe.
Nimewakosha.
Aibu.
Waangalie sura mbaya.
Hey!
Aibu hiyo vipi?
Tuitie.
Mbona sura mbaya ndugu yangu?
Tuitie. Kama kweli tuitie hapa tumuulize.
Ili weje?
Si tuhakikishe ili tuamini.
Si tujue kama ukweli au uongo.
Mniharibie au?
Tukuharibia liweje? Tuitie hapa tumuulize.
Na bado nimepiga kwenye mchana.
Tukwambie.
Na mtakoma safari.
Lione hadi aibu. Kamuite nenda.
Naenda kumuita sasa.
Muite.
Tunajua wewe unajikomba komba kula wanakula wengine. Hebu nenda huko bwana.
Muite sasa hivi.
Unapakwa mafuta kwa mgongo wa chupa ndugu yangu. Na wewe unakubali tu. Hey, pole.
Na mtakoma.
Bonge la dada, bonge la dada.
Takoma sisi wewe.
Hey, Lisa. Vipi, uko poa?
Uko fresh tu, kila kitu kiko poa.
Asante sana Mungu. Lisa. Naomba unisamehe sana. Najua nimekosea sana. Najua hii kwamba limeweka alama kubwa sana kwenye moyo wangu ulionifanyia. Sawa. Lakini pia naomba unisamehe kwa sababu najua jana sijakusikiliza kabisa. Kwa hiyo naomba unisamehe sana Lisa.
Wala usijali Jay. Mimi mbona nishakusamehe toka muda tu. Mimi nishakusamehe toka zamani. Kwa hiyo wala hata usiwe na hofu na jambo hili. Na nimefanya yote kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana Jay. Na ndio maana sipendi kuona ukiingia kwenye matatizo.
Nilikuamini, nikakupa roho, ukanifanya kipofu kwa maneno matamu. Nyuma yangu ulikuwa na wengi, mbele yangu malaika wa bandia. Nilipokupa kila kitu nilicho nacho.
Siku mbili tatu hizi hatujaonana, ndio bize bize.
Yaani, sijui unafanya shughuli gani mwenzetu siku hizi.
Yaani nipo juu juu kwa swala lako lilo loleshauri.
Wewe usiniambie.
Hapa ndo nipo katika harakati nalifanyia kazi.
Wewe tena imekuwaje?
Shoga, kuhusu Jay. Je, si ndo alimfungia wanafunzi ndani kwake?
Wewe.
Tena kibaya zaidi akampa vidonge vya kutoa mimba.
Mama wewe. Mbona anatumia michezo ya hatari hivi?
Katika kupita zangu hapo nikasikia kelele, nikaingia humo ndani. Mtoto nusu kufa. Ndani. Nikaona bwana nimsaidie nimpeleke hospitali.
Kumbe kweli.
Wewe unalijua hili swala?
Hamna, silijui, lakini kuna mama pale alikuja. Ndio akawa anamwambia je, wewe umemchukua mwanangu umemfungia ndani, namtaka mwanangu. Je, akakataa kata kata kwamba mwanao yupo humo ndani. Kumbe kweli amweka ndani. Nyie je ana hatari.
So ndogo.
Nachoka mimi. Sasa uliwezaje kumpeleka hospitali mwenyewe?
Dada, yani ilikuwa hivi.
Dada jamani.
Kuna nini jamani? Vipi? Una nini? Shida nini?
Tumbo linaniuma.
Imefanyaje? Umekuwaje bwana?
Nisaidie.
Basi bwana siku.
Mama yangu nakufa mimi. Nakufa mimi.
Jamani, yeye ana hatari.
Ndio hivyo.
Sasa angekufa mtoto wako.
Mambo sio madogo.
Au wewe hapo ndo umeenda kule papo mtoto wako amekufa, polisi hao.
Imavi dada ingekuwa changu.
Si ungeenda jela wewe. Na wewe bwana jela angekuwa bwana wako.
So
Nachoka mimi jamani.
Shoga hapo hapo. Na sasa hivi kabadilika. Sasa hivi yupo lele lele shoga amebadilika. Sijui sasa hivi sija ananitaka.
Wewe tena umeanza haya, wewe una dalili gani usema anakutaka?
Alivyo tu. Yaani alivyo hata simuelewi sasa hivi.
Ila nilikwambia. Nikamwambia yule dawa yake. Yaani kama hivyo, yani unampiga kwenye matukio ya pale pale kwenye mshono kama hivyo kwenye tukio kubwa hilo. Pale mwenyewe kwanza yaani hajiamini kwamba wewe ndio umefanya hivyo. Kwa hiyo lazima hapo atarudisha upendo. Kwa hiyo cha kufanya, yani ndio hivyo hivyo, yani wanaume wako kama watoto tu, na kibembeleza kibembeleza, mara kufanyia hivi, hivyo unaona, mara mbembeleze, mara yani anachotaka wewe ndio unafanya hivyo hivyo, anachokipenda wewe ndio unafanya hivyo hivyo.
Mule mule.
Mwenyewe tu anapita kwenye njia. Cha msingi unagongelea msumari tu.
Ai. Ai, ndio hivyo dada.
Mimi sina kwambia, mimi nilikwambia kila kitu kitakaa sawa. Si umeanza kuamini?
Mambo ndo kama haya.
Sasa ukipenzika huko usinisahau.
Ukipata hivyo 200 300 usio unanisahau au kwenye ndoa yenu mimi mstari wa mbele.
Mtaa wa kupanga, kila mlango una drama.
Safi blaza, vipi?
Shwari kama kawa.
Namshukuru Mungu.
Sasa samani kidogo.
Bila samani.
Na binti hapa anamtafuta. Ni huyu hapa.
Ambaye anaishi mitaa hii hapa. Hapana, simjui, ila namuonaga tu sehemu, ila sijajua anaishi wapi. Kwa hiyo ni vyema ukaenda mbele kuulizia.
Ni maeneo gani ambayo uliwahi kumuona?
Nakutana naye tu barabarani, ila sijajua anaishi wapi.
Sawa.
Ah, sawa.
Fresh basi.
Ah, ina shida. Iris.
Sasa hajui kama amehama.
Achana naye bwana, wewe utamweza huyo?
Iris.
Au limemchanganya ile panzia.
Wewe. Iris. Iris.
Kwanza aone hata kama mlango umefungwa. Anakuja.
Sasa hizi.
Sisi au kuna wengine?
Kumbe mimi naongea na nani? Ninyi sasa hizi.
Labda kama kuna watu wengine wanasalimia huko nyuma.
Kwa wewe muda wote hujatuona, sio? Sasa hivi ndio unajua kama hapa kumekaa watu.
Kwa salamu ina muda.
Hapo unajua una vituko.
Yaani umetoka zako huko umeenda moja kwa moja. Hodi, Hailis, si hujatuona hapa tulivyokaa, tumekuwa weusi sana.
Aya.
Acheni masiala bana.
Nikuulize. Ailis angetoka, sisi ungetuona?
Wala singekuja kusalimia huyu.
Hebu tupishege kwanza hapo usichanganye.
Tuache masiala bwana. Hivi Iris leo mmemuona?
Sasa sikia nikwambie kiufupi tu, huyo Hailis tunamzungumzia hapa amehama.
Eh.
Sijui.
Alafu huyo Ailis sisi kama mafuta na maji.
Kaenda wapi?
Yaani nachoka mimi mjukuu wa Clement Mwandamu. Haya, huyo Hailis mpenzi wako, unakuja kutuuliza sisi. Sisi na huyo Hailis wapi na wapi?
Hata kama saa mpenzi wangu, bora nyinyi si watoto wa kike na Iris ni mtoto wa kike, mnashinda naye hapa na nyinyi muda wote mlikuwa hapa.
Unatuuliza sisi, sasa tunajua ameenda wapi?
Wewe ndio wakuja siku zile mimi Ailis mpenzi wangu, mnatoka mmeshikana mkono. Leo hii unatuuliza sisi eti kama kaenda wapi?
Uko wapi shoga yangu? Mimi niko hapa juu.
Kwa hapo na jiwe kama hapo kwenye matofali kwenye geza sijakuona.
Bwana uko mbele mbele, mimi niko hapa hivi, mbona sikuoni?
Mbele wapi?
Wewe jamani, shoga yangu.
Wewe mama umependeza jamani.
Nimependeza.
Za siku.
Sasa zile nzuri jamani.
Wewe umependeza nyie. Huku mnakula nini?
Nimependeza wapi?
Karibu shoga yangu. Nyie.
Kila wewe.
Karibu.
Asante.
Nimekumisi.
Nimekumisi pia jamani. Nimependeza mwenyewe nyumbani kumbe pazuri.
Ila wewe umeshana mambo yako.
Kweli tena.
Ila karibu sana kikweli.
Ah, asante sana jamani. Jamani, kama siku.
Yaani mpaka sio tunaongea nini, umependeza wewe.
Kweli.
Karibu.
Shoga yangu, asante sana kwa kuja. Maana mimi kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie. Si unajua tumefunga chuo alafu mimi sitaki kurudi kijijini. Kwa hiyo nilikuwa naomba hifadhi kwako kwa muda mpaka pale mama yangu atakapokaa sawa, then nichukue chumba alafu mambo yangu yakikaa sawa nitapanga chumba changu. Nilikuwa naomba unihifadhi.
Hilo tu. Wala hata usijali. Mimi mume wangu hana shida kwa kutakuwa.
Ndio maana nakupenda shoga yangu.
Sema shida na kuja wapi? Utaweza maisha Uswahilini?
Ni sasa mimi na nini? Kwani mimi nakushtua kiasi hicho?
Ah, mimi najua wanafunzi wa chuo kwa mashauzi.
Hapana, afu wewe sio kwa mwanachuo na ulisimama chuo kwa sababu ya ujauzito. Mbona ujauzito wenyewe siuoni?
Oya ndio shoga. Mtoto ndio sasa tutaongelea tuko na binti nyumbani. Najua utakuwa umechoka.
Ah.
Ila wewe nimekumisi.
Ai, oh my God.
Mtaa wa Kupanga eh. Kila mlango una drama eh. Waume na wake fitina tupu. Heka heka za wapangaji, maisha na banana. Leo ni kicheko feke, kesho matuzi ya chana. Ukiona presha imezidi, usife kwa kuwaza. Kakata kamba, songa mbele bila kuogopa. Heka heka, macho yanakutana. Leo kala nini, huyu kavalia nini, wanachunguza. Wakiona unaendelea, wanachomeka meongo. Kakata kamba, acha wapige domo. Wapo wanaodanga sana, hawana taibu. Ukizubatu kidogo anapita kabisa na wako, anakusalimia kwa dharau, anakuangalia macho. Ukimuuliza na kuambia rafiki, uongo mtupu wako. Wanawake wanachocheana, wanaume wanachekesha, maneno machafu wanapaa. Ndoa zinayumba sana, leo wanagombana vikali, watoto wanatetemeka. Pesa unakuta pembeni, roho zinaumia sana. Mmoja anajidai sana, anavaa hadi anakopi. Maisha ya watu anaiga, akili yake iko porini. Leo anakudharau vibaya, kesho anakopa kwako. Huu ni mtaa wa kupanga, ushenzi upo wazi wazi. Heka heka za wapangaji mtaa.